Huyu wa IEBC anayekumbwa na mashtaka ya kugushi vyeti vya kitaaluma na kuvitumia kupata ajira ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 pesa taslimu baada ya kusema kuwa hana hatia katika mashtaka yote. Caroline Sabiri Manyange ambaye ni meneja wa uainishaji wa mipaka katika Tume Huru na Uchaguzi humu nchini IEBC alifikishwa mbele ya mahakama ya Milimani ya kupambana na ufisadi ambapo alikabiliwa na mashtaka ya kugushi vyeti. EACC inasema kwamba uchunguzi umebaini kuwa Caroline Sabiri aligushi cheti cha shahada ya uzamili katika masomo ya idadi ya watu akijitambulisha kuwa kilitolewa na Chuo Kikuu cha Nairobi mnamo Mei mwaka 2004. Alitumia cheti hicho kupata uhamasishaji katika IEBC akijipatia mshahara na faida ya jumla ya shilingi milioni 37. EACC pia inasema itawasilisha ombi la kurejesha mishahara na faida zote alizopata Sabiri kwa misingi ya sifa za kitaaluma za uongo. Jaji Isabela Baraza amesema na kuagiza kuwa suala hilo litajwe tena tarehe 25, 28 mwezi huu wa Oktoba.